Nyamazobe, kuna changamoto ambayo imetokea. Tumezungumza na mwenyekiti na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba wakina mama ambao wamekuwa na changamoto hasa kubwa ya kupata hii changamoto ya maji, kwa sababu wao ndio wamekuwa watu wa kwanza ambao wanaenda kutafuta maji. Kuna changamoto kubwa sana ambayo wanakutana nayo, wakaamua wamtafute mwenyekiti na walimwambia kwamba tulitaka tuandamane kuja kwako kwa sababu ya tatizo hili la maji. Mwenyekiti akamwambia basi haina shaka, na walihitaji kumuona diwani. Diwani amekuja kuwasikiliza wananchi wake katika maeneo haya, tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Kiongozi, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Pole sana kwa na changamoto za kutatua matatizo ya wananchi wako.
Hiyo ni moja ya kazi yangu kabisa. Hiyo ni moja ya kazi yangu.
Okay, nikupongeze pia. Ningependa pia nikufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa Dionisi James Swalala, ndiye diwani wa kata ya Mkolani, halmashauri ya jiji la Mwanza.
Okay, sawa. Au kwa hichi ambacho kinaendelea hapa, wewe kama diwani, tumesikiliza pia mwenyekiti amesema kwamba wananchi walihitaji kusikiliza kutokea kwako wewe, kwa sababu kuna maelezo ya maji ambayo yanasemekana yapo, yeye hajui. Labda wewe diwani, una kitu gani cha kutueleza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuumba mbingu na nchi, anaendelea kutujali afya njema kwa wewe na mimi leo kukutana. Hilo kwa kweli tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo jingine ambalo ulitaka kujua kwangu, mimi kwanza ujue mimi ndiye diwani. Mimi ndio kuwa diwani, ndio msimamizi wa shughuli za maendeleo. Maendeleo ni pamoja watu kupata huduma kama vile maji na huduma zingine. Nichukua nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana wenye viti wangu, kwa maana mwenyekiti wa mtaa wa Nyamazobe na mwenyekiti wa mtaa wa Buganda, kwa pamoja wamewasikiliza wananchi. Ni kweli kwamba shida kubwa au kero kubwa ilikuwa ni maji. Maji nasema hayana mbadala, maji ni uhai.
Maji ni uhai,
Kwa hiyo imeonekana kutokuwa na sitofahamu kabisa haya maeneo, na mimi niendelee kumshukuru sana Msenyere, kwa maana mkurugenzi wa MWAUWASA mkoa wa Mwanza, ambaye kwa pamoja tulikaa pamoja na wataalamu wake wakaona ni vyema sasa huu mlima au mlima eneo hili la Gora liweze kupata huduma ya maji. Mimi nikiwa diwani, kwamba naingia kuwa diwani, nimekuta hapa mwananchi ananunua ndoo moja shilingi 500 hadi 600 kwa dumu moja ile ya lita 20. Kwa hiyo walichoniambia, mheshimiwa, kura tutakupa, lakini kazi kubwa moja ni kupata maji. Nikawaambia maji tutapata. Nishukuru kwa sababu tulienda kwa hii changamoto tuliipeleka kwa wenyewe wale wataalamu. Mimi kazi yangu ni kuona changamoto. Hii changamoto itatibiwa wapi? Nikapeleka MWAUWASA. MWAUWASA wakaja kutibu. Tukapata mradi wa maboresho wenye gharama ya zaidi ya milioni 89. Ndio sasa tukaweka pale mashine ambayo sasa inasukuma maji. Yale maji yanapokelewa pale kwenye matenki mawili yenye kila tenki ujazo wa lita 10,000 kwa maana ya lita 20,000. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kupata sasa hiyo huduma. Lakini shida ambayo naisikia kwa masikio kwamba kumekuwa na watu ule ujanja ujanja. Na mimi bahati mbaya diwani wa Mkolani, kata ya Mkolani huwa hataki ujanja ujanja. Huwa amenyoka moja kwa moja. Na ndio maana unasema kwamba wamefika mwenyekiti wakamwambia tunataka kwenda kwa diwani. Kwanza wana imani na mimi. Mimi sina rongorongo. Walichokuwa wameomba mimi nilitimiza kama ahadi. Lakini pia inavyowafikia sasa muda sio mwafaka. Tulikubaliana pamoja na kwamba tuna matatizo ya maji. Kweli hiyo tunakiri kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, kwa sababu tunapokea zaidi ya lita milioni 90. Uwezo wa kujitosheleza ni zaidi ya milioni 160. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 70. Kwa hiyo hiyo tulishawaambia wananchi wanaelewa, lakini sasa kwa hiki kidogo tupate wote kwa pamoja. Kwa hiyo nimefika kweli, hawana sauti nyingine. Kwa hiyo sauti yao walijua kabisa kwamba tukimpata diwani haya yote yataisha. Na kweli nimefika hapa tumeongea nao. Mtangazaji unaona, mwandishi wa habari.
watu wanachota maji.
Yaani dakika mbili sasa unaona watu wanachota maji. Kwa hiyo haya mambo kumbe yapo. Sasa ule ujanja ujanja, mimi niseme ndani ya kata ya Mkolani sihitaji kwa watumishi na hasa wataalamu wa UWASA na wengine TANESCO na nini. Ukiamua kuhudumia jamii, hudumia kwa wakati. Hawa ndio haki yao ya msingi kabisa. Usipowapatia maji kwa muda mwafaka, unatengeneza kitu kingine kabisa. Kwa hiyo mimi kama diwani natimiza moja ya shughuli yangu, kwamba moja ya shughuli yangu ni kusikiliza changamoto za watu na kuzibeba. Wasingenikumbuka, labda wangeandamana kwenda kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, kwa sababu issue ni kubwa kweli. Nimekuta yale matenki hayana maji.
Lakini dakika 3 tunazungumza hapa, matenki lita 20 yamejaa. Wewe yanamwagika yenyewe, nikasikia tu wananchi wanasema maji huko yanamwagika, si ndio?
Nimeona maji yanamwagika.
Lakini sasa unaona wewe mwenyewe watu wanaendelea kupata maji. Na moja ya kazi ya kiongozi ni kuwasikiliza watu. Hawa mimi ndio mabosi wangu. Yaani hamna, sina bosi zaidi ya hawa. Hawa ndio mabosi wangu hawa. Wakisema swala tukuhitaji, na ndio na paki. Wakisema swala tunakuhitaji, sasa fanya 1 2 3, lazima nifanye.
Sawa. Okay, sawa. Umezungumza wakati unaingia wananchi walikuwa wananunua lita 20 kwa kiasi cha shilingi Kwa sasa hivi wananunuaje?
500 hadi 600. Sasa hivi baada ya kuwa tumeweka haya magati, MWAUWASA waliweka mpango, wananchi wakawa kwa ndoo moja wakawa wanachota kwa shilingi 100 100. Lakini bado mimi nikaenda nikaongea na mkurugenzi wa maji. Nikasema kiutaratibu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, MWAUWASA kwenye magati, kwa sababu hili ni gati, tunahitaji ndoo shilingi 100 mtu achote ndoo tatu zenye ujazo wa lita 20 20. Kwa maana kwamba 100 anachota lita 60. Kwa hiyo hadi sasa ndio maana pale ukaosikia kwamba baada ya kushusha ile bei eti inaonekana sasa wapati huduma. Na mimi nimewaahidi kwamba wataendelea kuchota kwa 100 ndoo tatu na huduma itarejea kama kawaida, hamna shida.
Mimi nikushukuru sana, labda cha mwisho cha kuzungumza.
Mimi ninachoweza kuwaambia wananchi wenzangu, kwa maana wakazi wa Mkolani, hususan wakazi wa eneo la Gora, kwa mtaa wa Nyamazobe, Buganda, Nyahingi na Kasese, niwaombe tu kwamba waendelee kutupa muda. Lakini pia niwashukuru kwamba leo tena wamenitengenezea ukurasa mwingine kwamba kumbe wana imani zaidi na mimi, kwamba hawakufikiria kwenda sehemu nyingine, walichowaza ni kwenda kwa diwani. Kwa hiyo ukishaona mtu akipata shida anakukimbilia, unajua kwamba anakufahamu jinsi unavyoweza kumsikiliza. Kwa hiyo na mimi niwaahidi kwamba nitaendelea kuwasikiliza kabisa, hii hali haitajirudia, na ikijirudia mimi niko nitafika kwa ajili ya kutatua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.